Wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati mzozo wa Israel na Palestine ukiendelea huku miito mbalimbali ikitolewa kwa Israel kusitisha mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza, msemaji wa serikali ya Israel David Mencer amesema kuwa hakuna mamlaka yoyote duniani ambayo itaisukuma Israel kujitoa uhai hadharani ili kusitisha vita vyao dhidi ya Hamas. Mencer aliyasema hayo wakati akizungumza na shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Taarifa zinaeleza kuwa mawaziri wa baraza la mawaziri la Israeli walikutana baadaye kujadili uamuzi wa mahakama ya ICJ, huku maofisa wa serikali ya Israeli wakinukuliwa wakisema hapo awali ya kwamba hakuna mamlaka yoyote duniani ambayo inaweza kuizuia Israeli kuwalinda raia wake na kukabiliana na kundi la Hamas huko Gaza. Mamlaka ya Palestine ambayo inaendesha sehemu za ukingo wa magharibi unaokaliwa na Hamas ambayo inaendesha Gaza zilishambulia jamii za karibu za Israeli mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka jana na kusababisha vita vinavyoendelea sasa. Hata hivyo, Hamas wamekaribisha uamuzi huo huku wakisema kuwa wito huo wa kusitisha mashambulizi unapaswa kuhusisha Gaza yote na sio Rafah pekee. Uamuzi huo unawakilisha makubaliano ya kimataifa kumaliza vita kwenye ukanda wa Gaza. Msemaji wa rais wa mamlaka ya Palestine Nabil Abu Rudeineh ameliambia shirika la habari la Reuters. Wakati hayo yakichomoza, Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa ICJ imeamuru Israel kusitisha operesheni yake huko Rafah mara moja. Mahakama hiyo aidha imeitaka Israeli kufika mbele yake ndani ya mwezi mmoja kuelezea jinsi inavyotekeleza maagizo yake, ikiwa ni pamoja na Israeli kufungua kivuko cha Rafah na Misri ili kuruhusu misaada ya kibinadamu. Hii ni mara ya kwanza kwa ICJ kutoa uamuzi unaoilazimu Israeli kubadili kwa kiasi kikubwa operesheni yake ya kijeshi huko Gaza. Jopo la majaji wa kimataifa lilisema kuwa Israeli haikuwashawishi kwamba juhudi za kuwahamisha wakazi wa Rafah na operesheni zake zinalenga kuimarisha usalama wa raia katika ukanda wa Gaza. Kwa upande wake, nchi ya Afrika Kusini imekaribisha uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya haki ya kuiamuru Israeli kusitisha mashambulizi yake mjini Rafah. Akizungumza wakati wa matembezi ya kampeni karibu na nyumbani kwa Nelson Mandela huko Soweto, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alimnukuu marehemu kiongozi huyo kwa kusema kuwa hatutakuwa huru kabisa hadi watu wa Palestine wawe huru. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.